Kitaifa, mgogoro unaokikabili Chuo Kikuu cha Kampala kampasi ya Dar es Salaam umeonekana kuihenyesha serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ambayo imelazimika kutumia zaidi ya saa 7 za vikao na majadiliano kutaka harakati za kupata ufumbuzi wa mgogoro huo. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa amelazimika kukaa chuoni hapo tangu saa 4 asubuhi hadi saa 11 jioni katika vikao ambavyo vimehusisha serikali ya wanafunzi, Tume ya Vyuo Vikuu TCU na Mamlaka ya Elimu ya Ufundi, na hapa anazungumza na Azam TV.
Tumekuwa na kikao kizuri na wanafunzi, serikali ya wanafunzi, na tumeelewana vyema na wao kuwaomba wafanye kazi ya yale walioyaelewa sasa kwa wenzao. Lakini pia sasa hivi nimemaliza kikao na management ya chuo na tumekuwa na maongezi mazuri. Wamenihakikishia kwamba wataanza taratibu za kinidhamu mara moja. Ni kwamba nitakapokaa na waziri wa afya hivi karibuni tutaweza kuyajadili na kuyamaliza yale ambayo yalisababisha matatizo haya ili amani tena irudi katika sio tu KIU bali na vyuo vingine ambavyo vina program kama hizo au na program tofauti. Kwamba Wizara ya Afya, waziri lazima nikae naye pamoja na vyombo vyake, ili baada ya kujua kipi ambacho kimeleta kashikashi hii, na kwamba baraza la ufamasia ndicho chombo ambacho kinatamkwa kwamba ndio kimesababisha matatizo haya.
Mwishowe, Waziri Kawambwa anajitokeza mbele ya wanafunzi pamoja na uongozi wa chuo katika kufikia mwafaka wa mgogoro uliopo baina ya wanafunzi wa kitivo cha afya cha chuo hicho wanaoshinikiza kozi za afya ikiwemo ya ufamasia kupata usajili wa kudumu.
Chuo kimesajiliwa kama chuo cha kama foreign university, na hii mmepigia kelele, lakini nitawaambia kitu kimoja, wala msishangae sana, kwa sababu sisi Tanzania hatuna chuo kimoja tu ambacho kimesajiliwa kama foreign university. Nitawapeni mfano wa chuo kingine, Aga Khan University. Development iliyotokea hivi sasa kwamba chuo chenu kinataka kujiondosha katika status hiyo ya chuo cha nje, kwa maana imeanza taratibu ya ku break away na Kampala University Kampala au Uganda iwe ni local university. Kwa taratibu hizo zimeshaanza, zimefikia hatua ya mbali, na kwa maana hiyo kwamba hata program mtakayokuwa mnazifanya sasa sio foreign programs, ni programs za ndani kama vyuo vingine, na wenzenu watakaofuatia baada ya hili kukamilika, maana watafanya program za serikali.
Mapema Azam TV ilizungumza na uongozi wa serikali ya wanafunzi juu ya jinsi mgogoro huo unavyoshughulikiwa.
Mwafaka umefikiwa. Sisi kama serikali ya wanafunzi kwanza tumekuwa na faraja kubwa kwa mzozo huu au mgogoro huu wa wanafunzi wenzetu kuchukuliwa hatua kwa waziri wa elimu kufika mahali hapa. Kwanza tumegundua kwamba serikali imetambua jambo hili na pia mgogoro huu umefika kwenye kilele sasa cha kupatikana suluhisho lake. Na waziri wa elimu amesema kabisa kwamba sasa kwa issue za registration ya chuo cha Kampala kinatambulika miongoni mwa vyuo ambavyo vinatoa huduma, vinasaidia jamii ya Kitanzania, na pia kuhusu masuala ya professional bodies kama Pharmacy Council, Medical Lab, hizo bodi ni bodi za ufundi na zote ziko chini ya Wizara ya Afya.
Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala kampasi ya Dar es Salaam kimekuwa kikikumbwa na migomo ya mara kwa mara ya wanafunzi, moja ya sababu ikiwa ni usajili wa baadhi ya kozi zitolewazo chuoni hapo ikiwemo kozi ya famasia, jambo ambalo linawafanya wasitambuliwe wanapohitimu masomo. Jumatatu juma hili kikosi cha polisi cha kutuliza ghasia walilazimika kufyatua gesi ya kutoa machozi na kufungua maji ya washawasha ili kuwatawanya wanafunzi waliogoma kushinikiza madai yao ya kusajiliwa kwa kozi yatekelezwe.